Leo hii mkuu wa wilaya Hanang Janeth Mayanja ameweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kuzungumzia ugeni ambao unatarajiwa kuwasili katika wilaya hii. Lengo la ugeni huo ni kutangaza hifadhi ya mlima ya Hanang ambao umekuwa ni kivutio kikubwa katika wilaya hii, na wageni ambao wanatarajiwa kuwasili katika hifadhi hii ya mlima Hanang ni pamoja na wasanii mbalimbali wa Bongo Movie almaarufu kama filamu ambao wanafanya vizuri katika kazi zao za uigizaji hapa nchini. Mmoja kati ya wasanii ambao watawasili ni pamoja na Muhogo Mchungu, Senga pamoja na wengine wengi ambao wataweza kufika katika hifadhi hii. Hapa tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Hanang Janeth Mayanja, anaeleza juu ya dhamira yake ya kutangaza mlima huu.
Wasanii wameamua kuja Mlima Hanang kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza kwa sababu ya rasilimali na vivutio vilivyopo katika Mlima Hanang. Kwa hiyo sasa tunavyotangaza Mlima Hanang unaendana na mazingira ya kimiundombinu. Kwa hiyo hawa wasanii wa Bongo Movie wanakuja kupanda Mlima Hanang, kuja kuona mazuri yaliyopo katika Mlima Hanang. Sasa wanakuwa mabalozi wa Mlima Hanang ili waweze kutangaza mlima, tuweze kuongeza kupata idadi ya watalii ndani wanaotoka ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia wanakuja kuona na miundombinu iliyoboreshwa ambako toka dunia iumbwe ulikuwa ukifika hapa Mlima Hanang hiyo miundombinu ilikuwa haipo. Na katika wasanii ambao tunatarajia kuwapokea kuna mwenyekiti wa Bongo Movie ambaye anaitwa ndugu Chiki, lakini kuna Dude, lakini kuna Kathe ambaye nadhani Sabrina Lupia, kuna Muhogo Mchungu na wengine wengi. Katika kupata Mlima Hanang nadhani kuna vitu watakavyokuwa wamejifunza, maanake ukiangalia mazingira ya asili ya Mlima Hanang pia anasaidia hata wakati mwingine wanavyotaka kufanya shuti zile zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya mazingira, ni sehemu nzuri kuja kufanya shooting.
Fursa zipo, miongoni mwa fursa watakazozipata pamoja na utalii wa ndani unaofanya pamoja na kujionea vitu vizuri vilivyopo katika hifadhi yetu ya Mlima Hanang, lakini vile vile ni maeneo mazuri sana kwa ajili ya shughuli za upigaji picha, hasa wa filamu, picha za kawaida za kumbukumbu, lakini kwa sababu wao ni wasanii kama wasanii, basi kupitia tamthilia zao, kupitia filamu zao na vitu vingine kama hivyo, tunawakaribisha hifadhi ya mazingira Mlima Hanang kuwa sehemu ya kupigia picha hizo za maigizo hapa nchini kwa manufaa ya taifa na jamii nzima kwa ujumla. Moja ya shughuli zinazofanyika katika hifadhi yetu ni utalii wa kupanda mlima, lakini vile vile utalii wa kutembea msituni, lakini tunafanya utalii wa kupiga picha, hasa picha za kawaida, lakini pia picha za filamu. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao kama sehemu ya wasanii, itakuwa ni chachu kwa wasanii wengine wa maigizo, lakini wasanii wa muziki na wasanii wa aina nyingine kuja kufanya Mlima Hanang kama sehemu ya kupigia hizo picha. Hii itakuwa ni nzuri kwa kazi zao, lakini pia kutangaza rasilimali zetu zilizokuwepo katika hifadhi hii, lakini pia kuendeleza juhudi za kuzihifadhi kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kutoka wilayani Hanang mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro wa Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa habari na matukio nchi nzima. Asante na nikutakia wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.